Kumekuwa na tetesi juu ya Simon Happy God Msuva kusajiliwa na klabu ya Young Africans msimu huu wa dirisha dogo la usajili, na hapa tutamsikiliza meneja habari na mawasiliano wa timu ya Young Africans Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na swala hilo kwa mara ya kwanza kuanzia tetesi hizi zilivyoanza kuvuma. Msuva kwa wakati huu anacheza katika klabu ya JS Kabylie ya Algeria iliyomsajili mwaka huu wa 2023. Msuva ana umri wa miaka 30, alizaliwa Oktoba 2 mwaka 1993. Amecheza katika vilabu mbalimbali 2010 hadi 2011 akicheza katika klabu ya Azam, 2011 hadi 12 akicheza katika klabu ya Moro United FC, 2012 hadi 17 akicheza katika mafanikio katika klabu ya Young Africans, sehemu ambayo aliweza kufanya vizuri akishinda taji la ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2012 13, 14 15, 15 16 na 16 na 17, akifanikiwa kubeba vikombe vinne vya ligi kuu soka Tanzania bara, na 2016 akabeba FA Cup, akabeba ngao ya jamii 2013, 14 pamoja na 15. Baada ya kufanya vizuri katika klabu hiyo akasajiliwa kwenda katika klabu ya Difaâ Hassani El Jadidi ya Morocco mwaka 2017. Akadumu katika klabu hiyo kuanzia mwaka huo hadi mwaka 2020. Akasajiliwa mwaka 2020 kwenda katika klabu ya Wydad Casablanca aliyocheza hapo mwaka 2020 hadi 2021. 2022 hadi 2023 akakipiga katika klabu ya Al Qadisiyah ya huko Saudi Arabia inayoshiriki ligi daraja la kwanza, na mwaka huu 2023 akasajiliwa katika klabu ya JS Kabylie. Katika timu ya taifa ya Tanzania Msuva ameitwa kuanzia mwaka 2012 hadi wakati huu akicheza michezo 86 na kutupia kambani mabao 21. Tetesi zimekuwa nyingi katika dirisha hili dogo la usajili likimhusu winga huyu au forward huyu kusajiliwa katika klabu ya Yanga. Sasa kwa siku hii ya leo, meneja habari na mawasiliano ya timu ya Yanga Ali Kamwe akifanyiwa mahojiano na kituo cha TBC katika kipindi cha Jambo Weekend, Ali Kamwe amesema kuwa sioni kuwa kuna timu Tanzania eti ikipata nafasi ya kumsajili Msuva ikapotezea. Hakuna. Ni mchezaji ambaye kila timu Tanzania ingewishi au ingetamani kuwa naye. Ukitazama ni mtu ambaye anaweza kukuofa, kukupa goli 10. Huyo si mchezaji wa kawaida. Hivi ndivyo ambavyo alizungumza Ali Kamwe juu ya tetesi hizi ambazo zinamuhusu Simon Msuva kusajiliwa na timu ya Yanga, yani kurejea kwa mara ya pili katika klabu hiyo. Labda huenda kwa hichi ambacho amekizungumza tutarajie kumuona Msuva akivaa jezi ya wananchi msimu huu. Na Msuva amekuwa na mahusiano mazuri na viongozi wa timu ya Yanga akiwemo Engineer Hersi Said, na lolote linawezekana. Tayari Yanga imekwisha kukamilisha usajili wa winga Augustine Okrah. Kama watafanikiwa kumsajili Happy God Msuva, mambo yatakuwa moto. Kushoto Okrah, kulia Msuva. Nikushukuru wewe ambaye unafuatilia Son Media TZ kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikusihi usubscribe channel hii kwa ajili ya kuwa kwanza kujipatia taarifa hizi za kimichezo na nyinginezo nyingi pindi ambapo ninazitoa. Asante sana.